Shida ambayo kanisa imepata leo, shida ambayo kanisa inaishi ndani yake ni kwamba tunapoambiwa kuhusu habari za vita vya Kongo, tunaposikiliza habari ya vita vya Kongo, tumevichukulia katika namna moja. Hilo ni tatizo kubwa. Namna moja nina maana gani hapa? Namna moja ina maana kwamba vita bwana, tukisema vita manake tunaiona serikali, tumechukua kwa namna ya kwanza kuangalia serikali inafanya nini juu ya vita hivi, viongozi wa kisiasa wa serikali wanafanyaje, majeshi yanafanyaje ya Kongo, FARDC inafanya nini, RDF inafanya nini, M23, M23 inafanya nini, wazalendo wa Maimai wanafanya nini. Yaani akili za kanisa, wachungaji wa Kristo, watu wote, akili zetu zimekwenda kufikiria FARDC, kufikiria drone, kufikiria C2 drone, lakini pia Sukhoi inafanya nini, kufikiria M23 imefanyaje, kufikiria huyu Sasa kama kanisa na sisi tukienda kwa namna hiyo, maana yake tutakuwa tumesahau kanisa inatakiwa iendeje na ifikirieje. Kwa hiyo tumeenda katika mtazamo mmoja tu. Tunaposikiliza habari za vita, jambo la kwanza tunakwenda katika mtazamo mmoja, kuona tu vita, wamepigana Sake, wamefanyeje Nyiragongo, yani wamepigana wapi, Rubaya kukoje, wamepigana wapi, yani katika namna ya kupigana na siasa, namna ya kupigana. Huo ni mtazamo wa kwanza ambapo kanisa tunakosea kuviangalia vita kwa namna hiyo. Na kitu kingine ambacho tumekikosea kama kanisa, tumejichanganya. Kujichanganya, jambo la pili hili, tumejichanganaje? Vile ambavyo watu wa dunia wameviangalia vita, ndivyo ambavyo hata na sisi watu wa rohoni wa Kristo tumeangalia mgogoro wa Kongo. Kwa hiyo watu wa dunia wanapolaumu wafanya siasa, wanapolaumu viongozi, maraisi, majeshi yao, tunajikuta na sisi wachungaji au kanisa tunaanza kulaumu na sisi hivyo hivyo kama watu wa dunia, kama watu wasiokuwa na hekima ya Kristo ndani yao. Sasa hapo ndipo tunapojichanganya. Tunajikuta na sisi tumeanza kufanya kile wanachokifanya. Yale masikitiko yao yanakuwa na sisi masikitiko yetu. Ile huzuni yao inakuwa na sisi huzuni yetu kama wachungaji, kama kanisa. Tunajikuta ule ushabiki wao, kushabikia hawa, kuchukia hawa, tunajikuta na sisi tumekuwa kama wao, tumejichanganya na watu wa dunia ambavyo hatukutakiwa kuwa, tunajikuta tumekuwevyo, tumejichanganya. Hilo ni kosa la pili ambalo kanisa tumekuwa nalo, kujichanganya, kuona kile wanachokifanya watu wa dunia na sisi tunajikuta tumeanza kufanya hivyo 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 hivyo, tunashabikia wanachokishabikia katika vita. Ndio maana unakuta kwamba hata kama imetokea askari hawa ama jeshi hili limeua watu wale au wa kabila lile au jeshi la kabila lile au jeshi la taifa lile, unashangilia. Na wewe mchungaji unashangilia, unafurahi. Na wewe Mkristo unashangilia, unafurahi. Unachokifurahi ni kitu gani? Watu wamekufa au unafurahi kwamba watu wameenda mbinguni, wamewahi kutangulia, wameenda kwa Mungu, au unafurahi nini? Unaweza sasa ukanipa jibu. Unaweza ukanipa jibu. Kile unachofurahi unaposikia jeshi hili limeua watu wa pale au jeshi hili limeua watu wa wewe, kinachokupa furaha ni kitu gani? Utaniambia labda. Lakini pia kosa la tatu katika haya makosa matatu ambayo nakutajia ambayo kanisa tumekosea katika habari za hivi vita. Nimesema kosa la kwanza tumeviangalia vita katika mtazamo mmoja. Lakini kosa la pili tumejichanganya kama kanisa. Ila kosa la tatu pia tumejisahau. Tumejisahauje? Baada ya kuviangalia vita katika mtazamo mmoja, tukajichanganya. Sasa akili na zenyewe zimefika mahala zimefungwa. Sasa hatuviangalie tena vita kwa kujua kwamba sisi ni Wakristo. Hatuangalie tena hivi vita, huu mgogoro, kwa kujua kwamba sisi ni watu tunaokwenda mbinguni. Hatuangalie mgogoro kwa kutambua kwamba sisi tunayo nafasi kubwa ya kusuluhisha.
Hilo hatujui, yani tumejisahau. Yani tumekuwa sasa kama na sisi ni watazamaji wa mpira wa vita vinavyokwenda. Tumesahau kama tunayo nafasi ipi katika kusuluhisha, tunayo nafasi ipi katika kuleta majibu. Tumejisahau kama sisi tunayo neema na nafasi kubwa ya kuleta amani katika, tumejisahau. Sasa tunakuwa tu wametangazaji ni kwenda YouTube. Haya, TV gani imesemaje? Oh, wao wamesemaje? BBC imesemaje? Haya, Yamba letu imesemaje? Yule nani ametangazaje? Sio hivyo. Tumejisahau. Kanisa, mtu wa Mungu, naomba hapa mchungaji mnisikie vizuri. Kanisa mara zote linapewa nafasi iliyo kubwa, hata kama wanadamu, marais, mawaziri watapuuzia kanisa. Lakini sisi kanisa lazima tujijue kwamba sio watu wa kupuuziwa, na hata wakitupuuzia wafanya siasa, sisi tunajua watupuuzie wasitupuuzie, kwa mamlaka ambayo Kristo ameweka ndani yetu, yeye aliye jemedari wa vita, yeye aliye Bwana wa mabwana, ametupa mamlaka ya kunena jambo na likatokea. Kwa hiyo lazima kanisa tufike mahala tujue hivyo kwamba tunaweza kunena jambo hata kama wanasiasa limewashinda, akili zimestuck, zimekwama. Kanisa tunapokwenda kumuona hata rais au mwanasiasa, tukamshauri Kikristo, kikanisa, kimungu, ushauri huo una nguvu kuliko siasa wanayoitumia. Siasa zimekwama, siasa zimekwama. Unapokwenda Mkristo ukaenda magotini, ukapiga magoti, ukamlilia Bwana, jua kwamba magoti yako yana majibu makubwa kuliko bunduki anayoitumia huyu. Sasa kanisa tunachokifanya ni kipi? Nenda kwenye maombi. Watu wanaposema tuombee nchi, haya sasa ndo matukio na vituko vinavyotokea kwenye maombi sasa. Mchungaji, hata hapa nikitangaza, jamani tusimame tuwe na dakika 5 za kuombea nchi. Ukizima microphone uanze kusikiliza namna ambavyo Wakristo wanaiombea nchi. Yaani utakuta katika Wakristo 10 watakaoombea nchi ni wawili au mmoja. Wengine wote hawaombi isipokuwa wanakwenda kukemea wengine. Yaani unakuta ni kuombea wengine laana. Mtu anaambiwa omba ya nchi uwe na amani, anaomba Bwana, waliacha mipaka yao, wamekuja kwenye mipaka yetu. Wewe uligawia kila watu na nchi yao. Mungu uligawa ukaweka na mipaka. Ni siku gani Mungu alikuja kuweka mipaka ya nchi? Na unaomba usichokijua. Mungu alishuka lini akaja akaanza kukata mipaka? Rrrr, Kongo hii hapa, rrrr, Rwanda ninyi hapa, rrrr, Burundi, Tanzania kwenu hapa, rrrr, Zambia. Mungu wa wapi aliyeshuka akaanza kuweka mipaka ya nchi kama sio wazungu? Sasa tunajikuta tunaanza kuomba ambavyo sivyo vya kweli, hata tunamsingizia Mungu, tunaanza kumuongopea mpaka Mungu kwa sababu ya kutukujua na kutukuomba vizuri. Unaanza kumwambia Mungu uligawa mipaka. Mungu hakugawa mpaka hata mmoja wa Kongo na Rwanda na Burundi na Tanzania na Zambia, hakuja kuweka, ni wazungu. Kwa hiyo watu wanaanza kulaumu, Bwana wanatuvamia hawa. Sasa anakuvamia nani? Kanisa tusijisahau, tusiangalie vita kwa namna hii, tuangalie vita kwa namna hii. Wanadamu wanapoangalia vita kwa namna hii, tupige wapi, tufanye nini, tuue nani, tukamate wapi? Wewe angalia vita kama mwana wa Mungu kwa namna hii, kwamba Baba, ona kinachoendelea duniani. Wewe unayejua namna ya kudili nao, wewe unayejua namna ya kuongea nao, wewe unayejua namna ya kuwanyamazisha, wanyamazishe. Mwanadamu angalie chini, wewe angalia juu, kwa maana msaada wako wewe upo kwa Mungu. Kwa mwanadamu, mwanajeshi, askari, mfanya siasa, msaada wake upo katika drone, msaada wake upo katika bunduki, risasi, ila wewe juu. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuangalie hivi vita, watu wa Mungu, hasa vita vya Kongo, hasa mgogoro wa Kongo na Burundi, mgogoro wa Kongo na Rwanda, mgogoro wa Rwanda na nchi zile na nchi zile. Watu wamekaa kufunga mipaka, watu wamekaa kuvamiana, lakini kanisa turudi kwa nafasi yetu, tuviangalie hivi, sio katika mtazamo mmoja kama watu wa dunia. Wameuana wapi? Wamepiga wapi? Wamekamata wapi? Imekuwaje? Yes, ni vizuri kujua hivyo, lakini baada ya kujua hivyo nenda kwa Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Sio vibaya, sio vibaya, sio vibaya kusikiliza taarifa ya habari.
Ukajua kinachoendelea, lakini hauna maana ya kujichanganya na wao. Sasa na wao uanze kufanya kama wao, uanze kushabikia kama wao, uanze kuumia kama wao, uanze kutembea kama wao. Wewe ni mwana wa Mungu. Sio vibaya, sio vibaya kuishi duniani, sio vibaya kuishi duniani, lakini pia sio vizuri kama mtu wa Mungu kwenda na watu wa dunia. Kongo inahitaji wale Wakongomani wanaoweza kuangalia juu wakajua msaada wa Kongo utatoka juu. Rwanda ni kwa ajili ya Wanyarwanda ambao wanajua msaada wa Rwanda utatoka juu. Burundi ni kwa ajili ya Warundi wanaojua msaada wa Burundi utatoka juu. Tanzania hivyo hivyo na nchi zingine zote za Afrika. Tofauti na hivyo, kanisa tukijichanganya na watu wa dunia, tukatembea na wao, tukakokotwa na wao, hatutapata suluhisho la hili. Hakuna siku mwanasiasa atategemea siasa zake ziongozwe na Mungu. Wanapokuja makanisani kuomba na sisi, wanakuja kutafuta kura. Wanapokuja kanisani kuomba na sisi, wanatafuta urafiki tu, ili siku atakapokuhitaji wewe Mkristo, basi useme huyu ni wa karibu na mimi. Ndivyo walivyo, sio wa kwetu, sio wa kwetu. Wa kwetu ni wale ambao kila siku wako magotini katika uchaguzi, baada ya uchaguzi unafunga na yeye, unakwenda mlimani na yeye siku tatu, anakuja ananena kwa lugha kama wewe. Huyu ndio wa kwako. Kanisa, tusijichanganye.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.